Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa leo ni Julai 30, 2019. Mimi naitwa Ahmed Ali. Kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi Agosti 4 mwaka huu, mabingwa wa kihistoria Yanga Sports Club wameahidi kufanya mambo makubwa siku hiyo. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, kaimu katibu mkuu wa Yanga Dismas Ten amesema maandalizi kuelekea siku hiyo yamekamilika.
Swala la kujaza uwanja wa Taifa sio geni kwa Wanayanga. Swala la kujaza uwanja wa Taifa ni jambo ambalo Wanayanga wenyewe wameliasisi. Kwa hiyo hii si mara ya kwanza. Imani yangu kubwa kabisa kwamba uwanja wa Taifa utajaa siku hiyo, na naamini kabisa itafika wakati mpaka sehemu ya kukaa itakosekana, kwa sababu hili ni tukio kubwa, tukio kubwa ambalo kila mmoja hapaswi kulikosa, na ni sehemu ya historia ya club, ni sehemu ya historia ya mashabiki wetu, ni sehemu ya historia ya mpira wa Tanzania, kwa sababu ukitizama ligi yetu sasa hivi, vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi, timu yetu ni kubwa kuliko timu zote kwa namna ambavyo imeanzishwa toka mwaka 35, ingine imefuata mwaka 36 na zingine zimefuatia huko. Kwa hiyo ukubwa wa klabu yetu utadhihirika hiyo tarehe 4, kwa sababu uwanja hautakuwa na nafasi, na imani yangu kubwa kwamba ni kitu ambacho kinakwenda kutengeneza historia nyingine, kwamba tutajaza uwanja lakini tukiwa tumevaa sare ya msimu mpya wa msimu.
Wakati huo huo, Dismas amesema bado jezi ya Yanga ya msimu ujao haijawekwa wazi, hivyo watu wasikubali kudanganywa kwa kununua jezi hizo.
Jezi ya klabu haijafika na muda wowote kuanzia sasa itakuwa iko na itatangazwa rasmi kupitia taarifa ya club kwamba jezi imefika na utaratibu wake wa kuuzwa ukoje. Wale ambao wanafanya taratibu hizo sasa hivi ni waombe waache mara moja, kwa sababu tunahitaji kuisupport team, tunahitaji kufanya kitu kwa ajili ya club. Kwa hiyo nichukue nafasi hii tena kutamka rasmi kwamba tunawapa onyo kali wale ambao wameanza taratibu za kuchapisha vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na klabu yetu, waache, na hatua kali zitachukuliwa dhidi yao, kwa sababu uongozi umejipanga vizuri, umejidhatiti kuhakikisha kwamba unadhibiti ile mianya yote ya maharamia ambao wamekuwa wakiuhujumu klabu yetu na kujinufaisha wao binafsi.
Kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, mashabiki wa Yanga wametamba kujaza uwanja wa Taifa, kwani wana uhakika kikosi chao kitafanya vizuri msimu huu.
Ya mwananchi ni funiko bovu. Yanawaomba wale upande wa pili waje waangalie, kuna vijitu viwili tumevileta pale, Sibomana na Brigimana. Wale utatoa utoi. Alafu kuna kipa kule nyani. Shikalo. Nafikiri kila mtu anamjua Shikalo.
Siku ya Mwananchi ni historia haijawahi kutokea dunia kutoka mipira ianze Tanzania. Kwa sababu sisi tumejipanga kwanza. Mwaka huu hili tawi la Simba la hapa wakajipange tena. Tutasema na kijiji kuanzia wote uwanja utajaa. Wao unajua Yanga ni wengi kuliko Simba. Kwanza hao wengine hao mashabiki wengine hawajui siku ya mwananchi ni maana yake ni nini. Maana ya siku ya mwananchi, yani mwananchi yoyote yule Mtanzania mwenye akili timamu atakwenda uwanjani kuangalia mpira. Pamoja na wao Simba watakwenda uwanjani kwa sababu ni wananchi.
Siku ya Mwananchi ni yale mambo ambayo wanafanya wanayanga wote Tanzania nzima. Kwanza kwenye jamii tumeona Mwananyamala walichokifanya wanayanga, tumeona Zanzibar wanachokifanya, mikoa yote tunaona wanayanga wanafanya vitu vya wananchi kwa ajili ya wananchi, na ndio maana inaitwa timu ya wananchi. Kwa asiyejua, ndio maana wao wenyewe wanaita Simba Day, ila sisi tumeita siku ya wananchi kwa sababu ni Watanzania.
Bana, mimi siku ya mwananchi kwanza natamani hata iwe kesho, kwa sababu naitamani siku hiyo nifike, kiasi kwamba hapa nionyeshe yale mapenzi yangu ya dhati na timu yangu ya Yanga. Na washauri Yanga wenzangu wote, mikoa yote Tanzania yote, mikoa yote Tanzania yote, waungamane, wanyang'anye nauli, wakope, waje wajionee wenyewe hiyo misumari ambayo imetua hapo Taifa Mwamba, kwa sababu sasa hivi ujue hatumwi mtu sokoni. Yaani tunajaza uwanja, tunatapika, yaani tunawatapikia. Si umenielewa? Tunatapika baba. Mapema tu siku hiyo.
Baada ya mashabiki wa Yanga kutamba kutapisha uwanja wa Taifa, nao mashabiki wa Simba wamejibu mapigo kwamba wao ndio wenye historia ya kujaza uwanja wa Taifa.
Sisi tunategemea burudani tosha. Unajua sisi sio mpaka tuhamasishwe, sijui tuandamane. Sisi watu wa kuandamana.
Sisi ni watu wa kujitolea. Simba Day inajulikana, tunaanza tarehe 1 mpaka tarehe 6, ni burudani tosha. Hapa kuna Kagere Kahata kama kawaida, Flaga Viela tunamkamata pale Msudani. Wenzetu watatusubiri sana. Kule wanashangiliwa na nyani, sisi tunashangiliwa na binadamu kwa kama kawaida. Lazima ujae, yani sio mpaka tuandamane. Si watu wa kujitolea. Simba Day gari kama 16 hapa kama kawaida. Tunajaza uwanja mapema tu.
Simba Day kusema kweli tunasubiri kwa hamu kubwa na inajulikana kwetu sisi wekundu wa Terminal ni shamshamu kuanza leo kesho mpaka tarehe 6 na uwanja unajaa. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu wale walima matikiti waje waone soka, waone burudani. Mimi siwezi kwenda hiyo siku ya Jumapili nikachangishwe hela wakati nataka niangalie burudani. Burudani ni Jumanne. Kwa hiyo naomba wana Simba wote popote walipo tukaufunge uwanja ule pale.
Sisi kama kawaida wiki yetu inaanza kesho rasmi na tutakwenda mpaka tarehe 6. Na kama ilivyo tawi la wekundu wa Terminal, sisi kama kawaida Simba Day huwa tunatoa gari mbili. Wao Yanga huwa wanatoa gari moja. Kwa hiyo sisi tuko juu zaidi ya wao. Kujaza uwanjani hamna la kuuliza. Simba yani siku ya Simba Day kila mmoja anaisubiri. Na ndio maana kwa viingilio ni 5,000, 20,000, 25,000, 100,000, 150,000. Kwa wale wazee wa bigo hawawezi hayo maswala. Wazee wa bigo watakuwa kiingilio chao 3,000, 2,000, 8,000. Si ndio wanajiita wenyewe timu ya wananchi. Wananchi hawana kitu. Sisi ni timu wenye nchi. Kuna wananchi na wenye nchi. Sisi ni wenye nchi. Unachali kumuona Kahata, unachali kumuona Kagere, unachali kumuona nani Fraga Vieira, Brazil mwenye samba lake. Uje kuona watu wa bigo ambao wanapiga matikiti wanacheza na Friendly Rangers.
Haya bwana, vita hiyo ya maneno kati ya mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba kubwa wakitambiana nani kujaza uwanja. Je, ni siku ya mwananchi ama Simba Day? Tusubiri na kuona. Ni Agosti 4 kwa Agosti 6. Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limesema maandalizi ya mchezo wa marudiano wa kufuzu michuano ya kombe la mabingwa Afrika CHAN kwa timu ya taifa ya Tanzania na Kenya yamekamilika, huku timu ikitaraji kuondoka nchini Agosti 2 mwaka huu saa 10 jioni. Katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao anaeleza.
Nchi sasa, kwa maana sisi kama Watanzania kwa pamoja kujiandaa kwa mechi hiyo. Vijana mechi ya kwanza walicheza kwenye kiwango ambacho kila mmoja aliridhika nacho, pamoja na kwamba tukupata matokeo kwa maana ya ushindi, lakini walitengeneza nafasi nyingi ambazo hawakuzitumia na ndio mpira. Kwa hiyo ukiangalia kwa maana ya mechi ya pili bado mechi tunasema sisi iko wazi. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, na kwa maana ya maandalizi ya timu yetu na tulivyocheza mechi ya kwanza, tunaamini tuna nafasi kubwa ya kushinda, lakini hatuwezi kushinda tu kwa maneno, lazima tushinde kwa mikakati na maandalizi makubwa.
Katika hatua nyingine, Kidao amewataka Watanzania kuiunga mkono Taifa Stars kwa kwenda nchini Kenya kuishangilia timu hiyo.
Mabasi mawili, kwa maana ya basi moja linalomilikiwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ambalo litasafiri na waandishi wa habari, lakini vile vile tumeomba wenzetu wa Azam watupe basi ambalo litatumiwa na kikundi cha Taifa Stars Supporters ambalo nao ni muhimu sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba hao ni watoa usafiri na basi, lakini tunawaomba Watanzania wengi, na naamini kwa kawaida yetu Watanzania ambapo ni wapenzi wakubwa wa mpira wa miguu watasafiri kwa kutumia usafiri wa aina mbalimbali, basi wajumuike na vijana hao kutoka kwenye media pamoja na hawa kundi maalum la mashabiki wa timu ya taifa ambao watakuwepo Nairobi, lakini vile vile Watanzania ambao wanakaa kwenye mikoa ambao ni jirani na Kenya, na wenyewe ni muhimu wakatumia nafasi hii ya kwenda Kenya kwenda kusapoti vijana wetu.
Kuelekea mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho kati ya Azam FC na klabu ya Faisal ya Ethiopia, Azam FC imefurahia kuanzia ugenini mchezo huo, kwani mara nyingi huwa wanaanzia nyumbani. Ofisa habari wa Azam FC Jafar Idi Maganga amesema mchezo wao wa kwanza wataanzia Ethiopia Agosti 11 mwaka huu, na hiyo inawapa fursa ya kufanya vizuri.
Mashindano ya kimataifa kama Azam hatujawahi sisi kuanzia mechi ya away. Mechi zote ambazo tumecheza za CAF tangu tumeanza kushiriki mashindano ya CAF, mechi zote tunacheza nyumbani, tunamalizia away. Kwa hiyo mara nyingi mtu anayemaliza anakuwa na advantage kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri kuliko yule mtu ambaye anaenda kuanza ugenini. Kwa hiyo tunakwenda ugenini kwenda kupambana kadri ya uwezo wetu, aidha tushinde au tupate sare, lakini tusipoteze.
Kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba nyumbani tutapokuja tutajilinda vizuri sana katika uwanja wetu wa nyumbani.
Kwenye kujiandaa na mchezo huo wa kombe la shirikisho, Azam FC itacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Polisi Tanzania utakaochezwa Agosti mosi mwaka huu kwenye uwanja wa Azam Complex.
Rafiki, tumeongea na wenzetu wa timu ya Tanzania Police, wametukubalia kwamba tutacheza nao siku ya Alhamisi mchezo wa kirafiki, na ni mchezo ambao nadhani sasa tunakwenda mwisho mwisho. Mwalimu anazidi kuangalia timu yake ikoje, nani bado ana tatizo aweze kurekebishwa. Kama mfahamu, tulikwenda Kigali, Kigali ilitupa picha kamili ya timu yetu ikoje kwa wale ambao tumekuja nao. Kwa hiyo mwalimu aliweza kutumia muda ule mzuri wa Kigali kuweza kuwa shape vijana na kurudi hapa kuweza kuwaenga vizuri kwa wale ambao walikuwa wanaona wanahitaji msaada zaidi ili waweze kucheza vizuri.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Mimi naitwa Ahmed Ali. Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ali. Mchezaji wa zamani wa timu ya Morogoro Moro Stars na klabu ya Mseto ya mkoani humo Hassan Shilingi amefariki dunia leo hii katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Hassan Hemedi Mvula ametuandalia taarifa ifuatayo.
Marehemu Hassan Shilingi amefariki dunia baada ya kuugua kwa muda mfupi na alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya presha pamoja na figo. Shilingi alizaliwa mkoani Tanga na aliingia mjini Morogoro kwa mara ya kwanza mwaka 1972 na moja kwa moja alijiunga na timu ya soka ya Mseto iliyokuwa na maskani yake mtaa wa Karume, manispaa ya mji wa Morogoro. Kwa watakao mkumbuka vizuri enzi za uhai wake, mwaka 1975 aliiongoza Mseto kuweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kutwaa ubingwa wa Tanzania nje ya jiji la Dar es Salaam. Mbali na ubingwa huo, Shilingi pia alikuwepo kwenye kikosi cha timu ya mkoa wa Morogoro, Moro Stars, iliyotwaa kombe la taifa mwaka 1974. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa chama cha maveterani wa soka hapa nchini UMUSOTA, Faza Lusosi, amesema mwili wa marehemu Hassan Shilingi utasafirishwa kesho kwenda mjini Morogoro na unatarajiwa kuzikwa kesho hiyo hiyo. Hii ni sehemu ya makala tuliyofanya na marehemu Hassan Shilingi enzi za uhai wake.
Mpira mimi huko nyuma kabisa nilifundishwa na Oduori ambaye yule baadaye nilikutana naye kwenye pichi Mombasa.
Hassan Mvula, Azam Sports.
Kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, klabu ya biashara ya Mara imejipanga kumaliza ligi katika nafasi za juu kutokana na kupata suluhisho la matatizo yaliyowagharimu msimu uliopita. Mwenyekiti wa klabu hiyo Selemani Mataso Mtaki amesema msimu huu wamepata udhamini kutoka kampuni ya uchimbaji madini ya Acacia ambao utahusika na mishahara ya wachezaji wote.
Acacia tulikubaliana nao baada ya kuwa sasa tunahitaji kufanya vizuri msimu huu. Tuliongea nao mapema na tulifanya mazungumzo mapema na walitukubalia kutulipia mishahara, na hii kwa sababu kuna vitu ambavyo wanatuambia tuendelee kuvifanya kwa ajili ya kuanza mchakato wa mapema ili safari hii tusisumbuke mapema. Kwa hiyo nafikiri kufikia tarehe 31 tutakuwa tumekamilisha dokumenti zote wanazozihitaji kuwafikia na hatimaye timu yetu kulipwa mishahara kwa kupitia Acacia. Ni watu ambao tulishakubaliana nao, na baada ya kuwa timu yetu imebaki ligi kuu, kwa sababu walituhakikishia tupambane timu ibaki ligi kuu ili mwakani waanze kuitoa mapema ili angalau hamasa iwepo ndani ya klabu.
Katika kuhakikisha msimu unaanza kwa hamasa, klabu hiyo imeanzisha siku maalum ya kuwatambulisha wachezaji wapya kwa mashabiki wake. Siku hiyo itafahamika kama Biashara Day.
Tarehe 12 tumeifanya siku hiyo kuwa ndio siku ya Biashara Day, Ambayo tutakaribisha timu ya Tusker kutoka Kenya kwa ajili ya kuja kutia hamasa, na hii yote ni baada ya kuwa tunaona wapenzi wanahitaji burudani na timu yao waweze kuisapoti siku hiyo kwa viingilio tutakavyokuwa tumevipanga, ili angalau kuisaidia klabu iweze kufanya vizuri zaidi. Hivyo mimi ni waombe washabiki walioko nje ya Mara, walioko ndani ya Mara, naombeni sana mjitokeze siku hiyo, siku ya Biashara Day.
Kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kikosi cha Ndanda FC kinataraji kuanza rasmi mazoezi yake mwanzoni mwa wiki ijayo, huku uongozi wa klabu hiyo ukitengua kauli yake ya kuweka kambi kisiwani Zanzibar.
Mmekaa kimya kwa muda mrefu sana, licha ya kwamba mlikuwa mnafanya usajili. Nadhani kimya hiki kilikuwa ni cha nini hasa?
Kama nilivyosema hapo nyuma, kimya nacho kimekuwa na sababu nyingi sana. Msimu huu Ndanda inakuja tofauti sana kwa sababu ina utofauti kuanzia kwenye management kwenyewe, ina utofauti kwenye benchi la ufundi, na utofauti na vijana wenyewe ambao wanakwenda kucheza uwanjani.
Ni wachezaji wangapi sasa walioachwa na wangapi ambao wameondoka?
Kwa maana ya walioondoka sio chini ya wachezaji 9, na wale ambao wamesajiliwa wapya ni wachezaji ambao hawapungui 15. Tumetengeneza hiyo timu kwa sababu tumekuwa na timu ambayo imecheza vizuri sana msimu uliopita. Na wachezaji hao wapo kambini, ipo chemistry kama nilivyosema ya wachezaji baadhi vijana, wengine ni wakongwe wa ligi kuu.
Muda gani sasa timu yetu inaweza kuanza mazoezi rasmi?
Tunatarajia Jumatatu tutaanza mazoezi, na hapo ndipo ambapo watu watapata nafasi ya kuja kuiona timu yao. Target tuliyoiweka kubwa sana ni kuhakikisha kwamba mechi 10 za mwanzo hatupotezi mchezo wowote.
Mechi ya kwanza ni Namungo FC, ni mechi ambayo inatizamwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa mikoa ya Lindi na Mtwara. Mmejiandaje kwa hili?
Tunafahamu tunacheza na Namungo, na tunafahamu Namungo ni timu ambayo imepanda ligi msimu huu. Kifupi zaidi tunaita ni dabi ya kusini. Mechi kubwa sana. Sisi tunawaheshimu Namungo, hatutawadharau. Tutakwenda kucheza na Namungo tukijua tunacheza na mkubwa mwenzetu. Tutacheza kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunaanza vema ligi kuu.
Kama tulivyoweza kusikia, tayari timu ya Ndanda FC imeshaingia kambini. Jumatatu wanaanza mazoezi rasmi. Kutoka hapa mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Wakati zoezi la usajili likielekea kukamilika katika timu ya Mbeya City, uongozi wa klabu hiyo umesisitiza kwamba vipaumbele vyao msimu ujao ni kufika fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kauli hiyo imetolewa na ofisa mtendaji mkuu wa Mbeya City, Emmanuel Kimbe.
Tumekuwa hatuna msimu mzuri au hatuna wakati mzuri na kombe la FA. Kwa kweli niseme tu dhahiri. Azam Sports Federation Cup hata sisi tunatuletea maswali mengi sana kwamba kila mwaka tukienda tufanye vizuri sana. Na sisi tunasema kwa nini tufanye vizuri na kombe la FA? Kwa hiyo lakini naamini kadri tunavyoendelea mipango yetu, kwa sababu kucheza mchezo mara ya kwanza tukashindwa kufika sehemu nzuri, mara ya pili, mara ya tatu, mwaka jana kwa mara nne au tatu tumefika robo finali. Kwa hiyo niseme kwamba sisi tuna kiu ya kucheza finali la kombe la FA ya Azam Sports Federation Cup. Hiyo ndio kiu yetu kubwa. Na kwa kukosa nafasi nzuri katika michezo misimu mitatu hii inatupa kiu na hasira zaidi kufanya kisha kufanya vizuri. Kwa hiyo niseme kwamba nadhani wakati kufika hatua nzuri imefika.
Mashindano ya kusaka vipaji vya michezo mbalimbali mkoani Manyara yamehitimishwa katika uwanja wa Kwaraa uliopo mjini Babati, ambapo michezo aina tofauti imechezwa, huku mchezo wa riadha ukionekana kuvutia mashabiki wengi zaidi. Helen Kawiche anaripoti zaidi.
Uhitimishaji wa mashindano haya ya michezo mbalimbali ulianza majira ya asubuhi ikijumuishwa na michezo kutoka maeneo mbalimbali mjini Babati ambao wamejitokeza kufanya mazoezi ya mwili ikiwa ni utangulizi na baadaye kuanza mchezo wa riadha.
Na kuagiza katibu tawala uendelee kutuhamasisha, kuhamasisha wananchi wote wakiongozwa na watumishi na viongozi wote wa chama na serikali tuweze kufanya mazoezi kwa ajili ya afya.
Mkoa wetu wa Manyara umekuwa ukiongoza kwa masuala ya riadha, lakini hatuwatambui hao vijana. Umeona wengine wamekimbia nje ya nchi. Kwa hiyo baada ya bonanza hili tutakutana nao tena, tupange mikakati ili mkoa wa Manyara uwe branded kwa riadha. Kwa hiyo leo wameshiriki kwa hapa Babati, lakini mpango wangu pia ni kuwaweka Riadha pamoja wa mkoa wa Manyara ili waweze kutambulika, lakini pia wajisikie wako nyumbani na viongozi wanaotambua kwa kazi zao wanazozifanya na kutambua, kutatua changamoto zao.
Michezo mingine iliyofana kwenye mashindano haya kuibua vipaji ni mpira wa pete, wavu na mpira wa miguu. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Taarifa ya Helen Kawiche inatufikisha tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.